Mwaka huu tuko Arusha. Mheshimiwa Rais ameridhia maadhimisho haya yafanyike hapa Arusha. Na mmetuona siku chache zilizopita serikali ilitoa taarifa ya hali ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Na kwa tafiti ambazo zimekwisha kufanyika na uhalisia wa ajenda hii ya mapambano ya matumizi ya dawa za kulevya na biashara ya dawa za kulevya katika taifa letu imejidhihirisha pasipo shaka. Pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa, kwa asilimia zaidi ya 90 mamlaka yetu imefanikiwa kuzuia kwa kiasi kikubwa uingizaji wa dawa za viwandani ndani ya nchi yetu, dawa za kulevya za viwandani ndani ya nchi yetu. Tuwapigie makofi mamlaka. Lakini bado tuna tatizo la uzalishaji wa bangi kama dawa ya kulevya, na uzalishaji huo unafanywa ndani ya taifa letu. Na hata operesheni kubwa iliyofanyika mwezi huu wa 6 imejidhihirisha wazi hapa Arusha. Zaidi ya magunia 5,000 ya bangi, zaidi ya magunia 5,000 ya bangi mbichi na kavu yamekamatwa katika mashamba na maeneo mbalimbali ya uzalishaji hapa Arusha na hasa kwenye kijiji cha Kisimiri. Kwa hiyo hiyo inatudhihirishia tu kwamba tatizo hili bado linaendelea. Na kwa taarifa tulizonazo, tathmini iliyofanyika inaonekana bangi inayozalishwa hapa Arusha ina kiwango kikubwa cha kilevi, na kiwango hicho kikubwa cha kilevi kinapoingia kwenye matumizi kwenye mwili wa binadamu, madhara yake ni makubwa sana, ikiwemo uharibifu wa akili ya binadamu. Watumiaji wa bangi inayozalishwa mkoa wa Arusha na maeneo mengine nchini, utafiti unaonyesha bangi hiyo madhara yake ni makubwa sana, na hasa katika akili ya binadamu. Kwa hiyo tusipofanya kazi ya kudhibiti uzalishaji huo na matumizi ya dawa zote za kulevya ikiwemo bangi, tutakwenda kuharibu nguvu kazi muhimu ya taifa hili na hasa vijana kwenye taifa letu. Tuna kila sababu ya kuwalinda vijana wetu. Nimefarijika kuona vijana leo hapa Arusha wamefanya haya maandamano ya amani. Hongereni sana. Ninawapongeza sana. Pamoja na kupongeza sana mkoa kwa maandalizi, lakini kuwashirikisha vijana wenyewe ambao ndio wana ajenda ya mapambano haya. Maandamano ya leo yamedhihirisha vijana wa hapa Arusha sasa wako tayari kuhakikisha wanachangia nguvu yao kwenye mapambano haya ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya, na tukianza na bangi ambayo inazalishwa hapa hapa nchini na hapa hapa Arusha. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Ninawashukuruni sana. Ninaomba niwaambie kama serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona umuhimu wa kufanya mapambano haya kuwa ni endelevu, kwa sababu tunajua Mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya yatakuwa na tija kubwa kwenye taifa letu. Mmeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa kwenye sekta mbalimbali na hata kwenye mkoa wa Arusha ninyi mmekuwa ni mashahidi. Jitahidi kuhakikisha miradi ya miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu, miundombinu ya usafirishaji ikiwemo barabara, sekta ya maji, sekta ya huduma za elimu, sekta ya huduma za afya na sekta ya huduma za kiuchumi kwa pamoja. Kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu vijana wa Arusha, niwaambieni, hata kama tutajenga zahanati na vituo vya afya na hospitali nzuri kubwa za tiba, tusiposhughulika na kulinda afya ya akili ya vijana wetu, kutakuwa na mzigo mkubwa sana wa matibabu katika huduma na vituo hivyo vya afya vitakavyokuwa vinatoa huduma. Serikali itaingia gharama kubwa sana, na ninaomba niwahakikishie, kutibu magonjwa ya afya ya akili yanaigharimu serikali fedha nyingi, na hivyo basi tunaweza tukajikuta taifa haliendi mbele kwa sababu ya kugharamia matibabu ya huduma ya utengamao kwenye afya ya akili kwa vijana ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya na biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa bajeti wa fedha ulioishia 2023, bajeti ya mamlaka hii ya kupambana na matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya ilikuwa ni bilioni 11.9. Lakini kwa mwaka wa fedha 2023 2024, Mheshimiwa Rais akasema hapana, ni lazima aongeze nguvu kwenye mamlaka yetu, ihakikishe inafanya kazi hii sawa sawa. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Bajeti mwaka huu 2023 2024, Mheshimiwa Rais ameiongeza, imekuwa ni bilioni 24.4 kutoka bilioni 11. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Na hapa Arusha tunayo Mati Clinic moja. Lakini kwenye fedha hizo Mheshimiwa Rais ameagiza ni lazima tuanze kujenga vituo maalum vya kuwakusanya vijana wanaotumia dawa za kulevya, kuwaweka pamoja, kuwaondoa kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuwafundisha ujuzi na kuwafanya wajitegemee, waondokane na utegemezi wa dawa za kulevya. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninajua kuna kazi nzuri inafanywa na sober houses ambazo ziko kwenye nchi yetu. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anataka serikali yake kwa bajeti ya mwaka huu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tuanze ujenzi na kukamilisha vituo vitatu vikubwa vya mfano pamoja na mikoa mingine kituo kimoja kikubwa kwa heshima ya maadhimisho kwenye mkoa wa Arusha kitajengwa hapa Arusha. Hapo vipi vijana? Arusha hapo vipi? Kituo kimoja kikubwa kitajengwa hapa Arusha. Kitafanya kazi gani? Kwanza kitakuwa ni kituo cha kutoa tiba ya dawa ya kuondoa vijana wetu kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kazi ya pili, kituo hicho Kitakuwa ni kituo kwa ajili ya mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wote watakaoacha dawa ili waende kujiajiri na kufanya kazi zao wao wenyewe. Na huyo ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajali, anaelewa umuhimu wa vijana. Ni wito wangu kwenu vijana wa Arusha na vijana wa Tanzania nzima. Kwanza kabisa niwaombe mpokee na kuthamini elimu mnayopewa ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Mpokee na kutii elimu inayotolewa ya kuacha biashara haramu ya dawa za kulevya. Mmeona madhara ya biashara ya dawa za kulevya pia, nakamatwa kwenye mataifa mengine, unanyongwa, unauawa. Wakati mwingine utaratibu wa kusafirisha mzigo wa dawa za kulevya ni hatari kwa wale punda wanaobeba kwenye matumbo yao, matumbo yanapasuka, vifo na madhara mengine makubwa. Ukiacha tatizo la afya ya akili ambalo ni tatizo kubwa. Natoa wito kwa vijana, acheni. Kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inazo programu nyingi za maendeleo ya vijana.
Kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tukiwa ndio waandaaji wa maadhimisho haya, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote wa jiji la Arusha na viunga vyake tuje tuungane katika kupinga dawa za kulevya duniani.